Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Na naomba usikivu wako ninapokuletea ujumbe huu wa neno la Mungu kwako. Biblia ni mawazo makubwa ya Mungu yaliyofunuliwa, lakini yakaandikwa katika sehemu ndogo. Sasa nakuletea mawazo makubwa ya Mungu juu ya kitu kimoja, juu ya kitu kinachoitwa sadaka. Na sehemu yangu ya kwanza ya leo ninaanzia hapa kwamba sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Hicho ndicho ambacho nitaanza nacho siku hii ya leo. Ni tendo ambalo wengi wanalifanya lakini hawajui ni kitu gani wanafanya. Inaweza ikaitishwa kanisani, inaweza ikaagizwa popote kutolewa, na mtu anafanya na hajui chochote anachokifanya. Sasa ninapojenga fundisho hili, nataka nilijenge kutoka katika kitabu cha Ufalme wa Pili, kitabu cha Ufalme wa Pili sura ile ya 17 na ule mstari wa 35. Katika andiko hilo, najua kwa muda wako unaweza kulisoma hilo andiko vizuri zaidi, lakini nataka tu nichukue maneno machache na nukuu maneno machache tu kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, mambo ambayo utakutana nayo kwamba hao ambao Bwana alifanya agano nao, hao ambao Bwana alifanya agano nao. Sasa ujumbe huu ninazungumza juu ya watu walioweka agano na Mungu. Kwa sababu hiyo naomba unielewe hivi. Agano huwa liko pande mbili. Agano liko pande mbili. Agano ni watu wawili au vitu wanapopatana kufanya jambo pamoja, wanapopatana kwa ajili ya jambo fulani, na kila upande una masharti yake, kila upande una jambo lake la kufanya. Sasa katika agano hili yako mambo ambayo Mungu ameyaweka kwetu kama agano, kama sheria za agano au amri za agano au hukumu za agano au kanuni za agano au kichwa cha agano. Yako mambo kadhaa ambayo Mungu ameyaweka kwetu. Katika hili andiko la nililolisoma kwako la Ufalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 35, utagundua hili agano la Mungu liko na vitu vinne ndani yake. Hili agano, yani ukiwa na agano na Mungu lazima haya mambo manne uyazingatie, kwamba ndiyo msingi, ndiyo mkataba wako na Mungu. Yaani Mungu anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa yako just four things. Four, viko vitu vinne tu yani, wala sio vingi. Sasa usikie hii. Katika maelezo ya kwanza Mungu anasema hao ambao amefanya nao agano wasiiche miungu mingine. Jambo la pili, wasiisujudie. Jambo la tatu, wasiitumikie. Na jambo la nne, wasiitolee sadaka. Sasa sitaki vile vipengele vitatu vya juu, nataka kile kipengele tu cha mwisho. Lakini vitu hivi vinne, vitu vinne nilivyovisema hivi, manake vina nguvu sawasawa na vina nguvu ya pamoja vikifanya kazi pamoja. Vina nguvu sawasawa na vina nguvu ya pamoja vikifanya kazi pamoja. Ijapokuwa wengi hujaribu kuvitenga na kuchukua baadhi afanye kimoja, lakini hivi vitu madamu vimewekwa kwenye agano pamoja, maana yake vinategemeana. Maana neno la Mungu katika Biblia, mimi ni mwalimu, nisikilize na kufundisha. Neno la Mungu katika Biblia, ili liwe neno, ili liitwe neno, ili likamilike kuwa neno, lina vitu saba ndani yake. Kuna vitu saba ambavyo vinaikamilisha Biblia.
Sasa katika vitu hivi saba, wewe unaweza ukachukua kimoja na ukakisimamia, na mwingine akachukua kimoja na akikisimamia, lakini usipotambua ya kwamba viko vitu vingi, unaweza ukafikiri tu wewe ndo uko right, halafu wale waliochukua vile vingine nao wakaona wewe hauko right, ila wao wako right. Sasa ninachotaka tu tuelewe hapa kwamba ninazungumza vitu hivi saba vilivyolikusanya neno la Mungu. Jambo la kwanza tufahamu hivi, neno la Mungu ndani yake kuna sheria. Biblia ndani yake kuna sheria. Na sheria ni mfumo wa kanuni. Acha nifundishe hivi kidogo. Sheria ni mfumo wa kanuni ambazo hutekelezwa kupitia seti ya taasisi inayounda siasa, uchumi na jamii. Hiyo ni sheria. Sheria ina historia, sheria ina falsafa, sheria ina usawa, sheria ina uadilifu. Na kuna aina nyingi za sheria. Kuna sheria za kawaida, kuna sheria za dini na kuna sheria maalum. Sasa ili uwe salama katika nchi, ili uwe salama katika dunia, lazima uzingatie sheria zote. Uzingatie sheria maalum, uzingatie sheria za dini, uzingatie sheria za kawaida, ili uwe tu salama. Sasa hiki ninachokizungumza kwako ni moja ya sheria za neno la Mungu, ni moja ya sheria za agano, ambalo kwa karibu wengine wanaweza wakasema hatuko chini ya sheria. Ni jibu jepesi sana nikitumia hilo lugha. Mtu atasema hauko chini ya sheria, lakini nyumba bila utaratibu sio familia. Nyumba bila sheria sio familia. Familia bila sheria sio familia. Mambo matatu ndani ya sheria ambayo lazima pia tuyajue. Ndani ya sheria kuna haki, ndani ya sheria kuna nguvu ya mahakama, ndani ya sheria kuna upimaji wa madai, ndani ya sheria inazuia usipendelee. Sasa haya ni mambo ambayo yamo ndani ya sheria, na ninapozungumza hii sadaka katika kitabu cha Wafalme wa Pili inatajwa kama sehemu ya sheria ya agano. Agano letu lina sheria. Jambo la pili, katika Biblia kuna ushuhuda. Jambo la tatu, kuna maagizo. Jambo la nne, kuna amri. Jambo la tano, kuna kicho. Jambo la sita, kuna hukumu, na jambo la saba, kuna neema. Hiyo ndio inakamilika kuwa Biblia na ndio linakamilika kuwa neno la Mungu. Sasa cha muhimu tu ni kuangalia hivi, wewe kama mtumishi wa Mungu, kama nilivyo mimi, au kama mshirika, au vyovyote ulivyo, umesimama zaidi katika kipengele kipi? Umesimama katika kipengele kipi zaidi? Sasa unaweza ukasimama tu kwenye sheria, ukasahau shuhuda, ukasahau maagizo, ukasahau amri, ukasahau kicho, ukasahau hukumu, ukasahau neema. Lakini pia unaweza tu ukasimama kwenye neema, ukasahau sheria za Mungu, ukasahau maagizo yake, ukasahau kanuni zake, ukasahau kicho chake, ukasahau hukumu zake. Tuko sawa sawa, wana wa Mungu. Nazungumza juu ya sadaka. Sasa sadaka ni aina ya ibada mbele za Mungu kama zilivyo ibada nyingine. Kuna ibada ya sifa, kuna ibada ya kuabudu, kuna ibada ya shukrani na kuna ibada ya matoleo. Hizo zote ni aina za ibada. Sasa katika pamoja na hizo aina zote hizo za ibada, naomba nizungumzie sasa aina ya ibada ya sadaka, na sadaka ziwe tofauti pia. Nijikite kwenye sadaka ya mali, sadaka ya samani, sadaka ya fedha. Hicho ndicho nataka nichukue pointi hiyo ambayo naizungumza kwenu katika siku ya leo. Sasa basi, sadaka ni kitu kinachotolewa. Nisikiliza hapo, naanza. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu kinachotolewa kwa ajili yako ili kisimame katika ulimwengu wa roho kwa niaba yako. Sadaka ni kitu kinachotolewa kwa ajili yako ili kisimame katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Manake mahali ambapo ulipaswa wewe kusimama, badala ya wewe kusimama, Mahali ambapo ulitakiwa wewe kuonekana, badala ya wewe kuonekana katika ulimwengu wa roho, Mungu anaangalia ni sadaka ipi, ni sadaka ipi ambayo inasimama kwa niaba yako katika ulimwengu wa roho. So unapofanya tendo la sadaka usilifanye kimzaha. Unapofanya ibada ya sadaka usifanye kimchezo mchezo. Elewa unachokifanya ni wewe, unajirepresent mahali fulani, unajipeleka mahali fulani ili ukasimame kama wewe. Kwa hiyo sadaka ni mwakilishi wako. Sadaka ni kitu kinakuwakilisha wewe katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Sasa chukua ufunuo huu katika Isaya sura ya 6 mstari wa 8 vile. Isaya sura ya 6 mstari wa 8 inazungumza hivi: ni mtume nani naye ni nani aende kwao kwa ajili yetu? Chukua ufunuo huu. Mungu anauliza mbingu, ni mtume nani naye ni nani aende kwa ajili? Maana yake nyingine ni nani nimtoe sadaka? Nani anataka akawe sadaka kwa ajili yao? Nani ni mtume nani naye ni nani aende kwao kwa ajili yetu? Sasa kwa kifupi, Mungu alimtoa Yesu Kristo kuwa sadaka kwa niaba yake, akaja duniani, akatolewa Yesu Kristo, akatumwa, akaja kwa niaba. Ndivyo ninavyokueleza sasa. Unapotoa sadaka, inapofika kipindi cha kutoa sadaka kanisani, inapofika kipindi cha ibada ya matoleo popote, usipuuzie. Weka mtazamo, badili mtazamo wako, perspective ibadili, uwe na perspective mpya juu ya sadaka yako, kwamba unachokifanya sio cha mzaa. Usikifanye kimchezo mchezo, usikifanye kiutani utani. Ni kwa pamoja Kristo alipotolewa. Ndio maana Mungu hakufanya mzaa alipotaka ajirepresent yeye duniani. Alitoa mwanaye Yesu Kristo, alimleta mwanaye Yesu Kristo ili aje kuwa sadaka kwa niaba yake. So na sisi tunapotoa sadaka, tunatoa sadaka kwa niaba yetu, kwa niaba yetu. Kitu fulani kikasimame, kitu fulani kika represent maisha yetu mbele za Mungu, kazi yetu, biashara yetu, familia zetu, ndoa zetu, watoto wetu, vinasimama kwa ajili yetu. Sasa nataka niendelee kuzungumza sana juu ya sadaka, lakini kwa sehemu kidogo, sehemu ya kwanza ninayotaka tu nikupe majibu mafupi mepesi ambayo utanielewa vizuri. Sadaka ni kitu kinachosimama kwa niaba yako katika ulimwengu wa roho. Unataka kisimame, una mambo juu ya ndoa yako, una mambo juu ya familia, una mambo juu ya kazi, una mambo juu ya kitu chochote, fanya sadaka ikasimame pale. Wakati wewe haupo, unapoifanya itasimama kwa niaba yako kufanya vitu katika ulimwengu wa roho. Kumbuka sehemu ya pili nitazungumza kwa nini tunatoa sadaka. Hiyo nitaizungumza baadaye. Sasa ukitaka kuendelea kuzungumza, ni sawa nikupe mfano huu. Ukitaka kuendelea kuzungumza kwenye moyo wa mtu, hebu mpe. Mtu yoyote ukimpa kitu, utaendelea kuwa moyoni mwake, utaendelea kuzungumza moyoni mwake. Yeyote unayetaka uwe moyoni mwake, just give him, give her, mpe, utazungumza moyoni mwake. So tunapofanya sadaka kwa Mungu, manake tunaendelea kuzungumza kwenye moyo wa Mungu. Nataka nikueleze hivi, ukijua mtazamo huu wa kutoa sadaka mbele za Mungu, hata kama haupo utakuwepo, hata kama haupo utakuwepo. Yaani hata kama mambo yakoje, utakuweko mbele za Mungu, utakuweko uweponi pa Mungu. Sadaka yako itaendelea kuwa uweponi pa Mungu, na kwa sababu hiyo wewe pia utakuwepo. Maana imeandikwa, hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake utakapokuwepo. Nitakuletea sehemu ya pili kwa kifupi pia kukueleza kwa nini tunatoa sadaka. Shalom, shalom, shalom. Hii ni huduma ya PCCT Jubilee Temple, tupo mjini Handeni, Tanga. Shalom, nakupa aman, aman, aman.